Kumbuka hayo, yaingie ndani ya moyo wako, yakae kule ndani kabisa kulikotulia. Natamani ushike hivi vitu tisa, na naomba nikwambie, ukitulia navyo vizuri utaniambia baada ya muda sio mrefu kama mchungaji, sijui kwa nini sikujua ya mambo mapema. La kwanza ni hofu ya Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kuogopa, maana yake unamheshimu Mungu. Muda wa ibada unawahi kwenye ibada. Hofu ya Mungu. Unajua tabia ya mtu mwenye hofu za Mungu, anakuwa na Biblia. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu anaweza kukaa miaka 5 ameokoka, hana hata Biblia, hajawahi kusoma. Siku ya Jumapili anaikukuta. Ibada anakuja kama fashion show, kwa sababu watu wanakuja. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu, asubuhi utaamka, Baba, kwa jina la Yesu. Unakuwa na kujua Mungu ndiye muumba wa vyote. Sio hofu ya kuogopa, hofu ya kuamua kutembea kwamba naogopa kumtenda dhambi Bwana, naogopa kumkosea Mungu ninayemwamini, namtamani, namjua huyu Mungu. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote, na ndipo utakapofanikiwa. Na hata kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 ambapo ameeleza kuhusu baraka, anasema utakapoisikia sauti ya Bwana na kutenda nilichokwambia leo, ndipo. Hofu ya Mungu ni kuwa mtu mwema watu wanapokuangalia au watu hawakuangalia. Hofu ya Mungu ni kutembea na Mungu kwa uhakika. Kama tunasema mtu fulani anatembea na Mungu kwa uhakika, hata kama anafanya biashara kubwa kiasi gani, siku ya Jumapili asubuhi lazima awe kanisani au lazima aende kuabudu mahali fulani. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu atakwambia nilikuwa busy nauza mzigo. Pendwa katika Bwana, mtu akishaniambia hivyo najua hapo anapoteza muda. Atakwenda, hii gari litakwenda hili, litafika tu litakwama na utaona ukuta. Ndio anakuja, unajua mchungaji, tangu tumeonana wakati ule mambo yamekuwa magumu. Naambia endelee kuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaanza kugombea tena. Lakini ukijenga tabia ya hofu ya Mungu utafika mwisho. Mungu atakupa neema ya kupita milima mizito. Atakutetea na kupigania. Tumesoma asubuhi, Bwana atakupigania vita vyako, wala sio mwanadamu. Jambo la pili, kumtegemea Mungu katika mambo yote. Ngoja nikwambie kitu. Natamani ujenge msimamo huu, usiogope kesho. Ndio maana kumtegemea Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na huiongoza nafsi yangu. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Unapojua hizo ahadi za Mungu kutokana na Zaburi 23, unaondoa kitu kinaitwa hofu. Unamtegemea Mungu kwa 100%. Usiogope kesho, itajisolve yenyewe. Usiwe na mashaka kuhusu kesho. Muamini Mungu kwamba hata hili litapita. Kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6 inaeleza kwa makini juu ya umuhimu wa mtoto wa Mungu kuweza kutokuwa na hofu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:7 anasema hatukupewa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri katika Mungu. Naomba nisome Mithali 3:5 mpaka 6. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Anasema ijapoanguka milima, nchi ijapotetemeka, sitaogopa. Hata hapo nitatumaini, hata hapo nitatumaini, hata hapo nitakuwa na matumaini. Anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe, utakwama. Mkabidhi Bwana njia zako. Jitahidi katika maombi yako, mkabidhi Bwana kwa ajili ya mambo anataka Mungu akufanyie. Lakini anasema katika njia zako zote mkiri yeye, sema Mungu amenisaidia, Bwana amefanya. Usije ukasema nimefanya bidii. Kwa maana hiyo itakuepusha kufanya mambo ambayo sio sahihi katika maisha yako. Jambo la tatu la msingi sana, tuliza akili. Tuliza akili.
Akili za wengi hapa zinarukaruka. Yupo kanisani lakini yuko sokoni, anatembea njiani lakini akili yake haipo, mawazo yake yako kwingine. Relax, pumzika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sita. Ng'ombe nyumbani huwa haogopi, akilia moo, anajua mwenye nyumba atatoka kwenda kumtoa kwenda kumlisha. Na ndivyo unatakiwa kuishi katika maisha yako. Relax. Hizo bidii, unaweza kufanya bidii ukapaniki. Naomba nikwambie, waliopaniki wote wakwenda mbali sana sana. Akili zilipokwama walirudi nyuma na wakafanya mambo ya aibu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 26 kinakupa hekima ya namna gani uifanye akili yako iweze kuwa na utulivu. Usikubali kupata pressure. Kataa kitu kinaitwa pressure kwenye maisha yako. No, mwache Mungu afanye, ili kwamba yeye apate kutukuzwa katika njia zako zote. Mithali 3:26 anasema, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Sio kwa sababu ya ujanja, sio kwa sababu ya akili nyingi ndio maana unapona. Mpendwa katika Bwana, nimeishi miaka sasa na nimeshavuka miaka 50. Naomba nikwambie, sio ujanja. Mungu anafungua neema. Maadui ni wengi sana unakutana nao. Wanadamu unakutana mpaka ndugu ambao unawatamaini, unawaamini, wakusaidie, wanakukwaza. Lakini Mungu anatuvusha kwenye shida zote hizo. Matumaini yetu, sijawahi kupata pressure. Sijui pressure ni nini. I'm relaxed. Najua kwamba Mungu amechukua nafasi ya maisha yangu. Mimi kazi yake ni kumwabudu na kuwa na hofu ya Mungu. Mengine atayamaliza mwenyewe. Wala sina mashaka. Na sitakufa, nitaishi. Natamani na msimamo na kutangaza wema wa Bwana. Jambo la nne, mtafute Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu kwa bidii. Njoo kanisani, njoo kwenye ibada. Usikose ibada kwa namna yoyote. Mjue Mungu, soma Biblia. Mtafute Mungu kwa bidii. Nikwambia tafuta tena kwenye mikutano ya Injili, lakini siku hizi kuna utapeli mwingi, naogopa. Unaweza kuingia sehemu, kuna watu juzi walikwenda Dar es Salaam huko. Akaniambia mchungaji naenda sehemu, ameenda sehemu amenaswa. Yule mchungaji ameenda kuchukua nyumba yake, amechukua na gari yake. Anasema tunaitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa makini. Sio kila unaposema Yesu Yesu ni kwenyewe. Inawezekana kuna watu ni matapeli. Bora hali yako ya kwanza kuliko na kupeleka mtu mwingine. Lakini mtafute Bwana. Tafuta mahali ambapo unaweza kupata neno sahihi na tulia, alafu pata neno sahihi. After uone kama Mungu atakuinua katika tofauti. Mithali 8:17 inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, sio wanitafutao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa kuna kumtafuta Bwana kwa bidii. Kanisani unakuja unaandika, kuna mistari ukiipata ndio dhahabu yenyewe ya maisha yako. Unasikiliza kwa makini, unamtafakari Bwana, kumtafuta Bwana. Jambo la tano, uwe mtu ambaye ni rafiki. Maana yake nini? Usiwe mtu ambaye umejitenga na jamii. Jitahidi kuishi na wanadamu. Wana matatizo, wana machafu, wana mabaya, lakini ndio Mungu amekuruhusu kuishi nao. Usiwadharau wanadamu, awe ameokoka, hajaokoka, awe mkubwa, awe mdogo, mheshimu. Ndipo Mungu ameweka mlango wa baraka yako. Mwanadamu yoyote unayekutana naye ni kwa sababu, ila jiepushe na mabaya. Jifunze kutoongea sana, jifunze kusikiliza zaidi, lakini usiwe mbali. Sio maana yake, unajua, ngoja nikwambie, sio wakati wa miaka tunakuwa wakati wa wokovu, anasema jitenge na dunia. Kwa unakuta wale waliokuwa walokole wanajitoa kabisa, wanajitenga na watu. Sio maana yake hiyo. Uinjilisti mkubwa ni maisha yako unaoishi, watu wakikuangalia wamuone Yesu Kristo. Kwa mtu, kuwa mtu ambaye ni rafiki, usiwe mtu ambaye umeweka ukuta kwenye maisha yako. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 17 kinajaribu kutoa kwa nini natakiwa hivyo. Mithali 17 mstari wa 17.
Rafiki upenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Lakini pia kuna rafiki ambaye ni zaidi ya ndugu. Kwa ishi na watu vizuri, uwe na amani na watu wote. Anasema mtafuteni Mungu na uo na, anasema mtafuteni utakatifu na kuwa na amani na watu wote, ambapo bila utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Kwa tafuta amani na watu wote, usitafute ugomvi na watu, wawe ndugu zako. Uwe ni baba au mama wa amani. Hata kama una vita, muongee na ndugu zako, wapigie simu, mwambie jamani, nawasalimia. Wacha ushuke. Baraka zako nyingine ziko kwao na baraka zao nyingine ziko kwako. Usiwe mtu wa kujitenga na watu kwa kutafutia sababu. Mungu atakupa neema na mlango. Jambo la sita, nimekwambia hizi ni vitu 9 ambavyo vimetajwa katika kitabu cha Mithali. Mithali ndio kitabu kikubwa cha hekima, hekima namna ya kuishi, kufanikiwa. Jambo la sita, sema kweli. Sema kweli. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 3 inasema, yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Naomba ujifunze kusema kweli, usiongee umbea, usiongee mambo ambayo umesikia kwa mtu mwingine. Jifunze kujiepusha na vitu hivyo. Watu watakupenda, watakuheshimu kwa sababu hiyo. Niliongea Ijumaa sana. Usipende maneno ya kuzushazusha. Nimesikia, nimesikia, umeona? Hapana, nimesikia na mimi najua. Juzi walikuwa wanamwongelea jamaa mmoja tajiri hapo mjini, mama mmoja wa Kigogo. Yule si anatoa sadaka watoto wake. Na yule jamaa mlokole akaja hapa ananiambia, unajua yule mama nasikia anatoa sadaka, naomba uniombee kwa sababu nafanya kazi kwake. Nikamwambia, wewe umemwona anatoa sadaka? Nimeambiwa, nimesikia. Acha upuzi huo. Futa maneno kama hayo kwenye maisha yako. Mtu akikuletea umbea, achana naye kabisa mbea. Kama jambo umelithibitisha sawa, lakini kama jambo acha maneno ya chini chini. Ukisikia watu wanaongea, jifunze kukaa kimya. Unapotaka kumwambia mtu habari za mtu mwingine, jiulize: moja, linajenga; mbili, ni la baraka; tatu, ni lazima niliseme. Ukishaona kwamba vyote vinagoma, acha, kwa sababu ni laana. Ni laana juu ya maisha yako kuongea jambo ambalo la mtu mwingine ambalo ulijui vizuri, umeamua kulizusha. Usidhubutu. Kule kwenye maofisi wale wanaofanya kazi wanajua, ukiwa mbembea sana lazima watakushughulikia. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una friji ambayo linakaa na vitu, unajua friji ambayo halipozi, watu watakuamini. Na hata kwenye kazi yako mahali popote, kama moyo wako una uwezo wa kuhimili kutokuwa na vimaneno maneno kuongea, kwani lazima uongee? Ukikaa lazima uongee? Kwani ukitabasamu na kutulia ukaongea mambo mema tu, nani amekuzuia? Kaa nayo kimya, yatakusaidia. Sio hapa. Biblia inasema kwamba Mithali 18:21 anasema uzima na mauti katika mdomo. Hapa hapa. Ongea kwa pozi, hesabu maneno unaongea, kwa sababu maneno unaongea yatakuletea hukumu siku moja. Mnaona kwenye wanasiasa kwenye mitandao, mimi siwezi kuwa mbunge, ubunge ni kazi ndogo sana. Baada ya miaka 5 nagombea ubunge. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yatakufunga. Na ngoja nikwambie, jambo lolote ambalo alikupi ugali, alikupi hela ya kula, alikupi tuition fee, alikuongezea akili, kwani ya nini? Chana nalo. Tafuta namna ya kuwa na utaratibu wa maisha ambao utakuwa ni wa kutulia na utulivu wa hali ya juu sana. Lakini pia usijishirikishe na watu ambao wanapenda vineno vineno vya umbea. Sehemu yoyote utakapokuwa, iwe ni hospitali, iwe ni dukani, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, mahali popote, epuka maneno ya uzushi. Utapona mambo mengi sana. Utapona mishale mingi sana ambayo utakuwa umeepuka. Jambo la saba, jifunze kuzuia hasira. Jifunze kuzuia hasira. Jifunze kuzuia hasira.
Hasira ukaa mikononi, vifuani mwa wapumbavu, sio watoto wa Mungu. Kuzila mpaka unakasirika mpaka misuli na kutoka. Jifunze kuzuia. Kabla ya kusema ukiwa umekasirika, vuta pumzi, hata jiulize kwa Mungu kwamba neno la Mungu linasemaje kuhusu hiki kitu. Bora ukae kimya kuonyesha kuliko kuonyesha hasira zako za kipumbavu. Juzi kijana mmoja alipata kazi nzuri tu, bahati nzuri alinipigia simu hapo mjini kwenye stationery moja. Alikuwa amehangaika miaka 3 hana kazi. Akapata kazi na mama mmoja akampa kazi. Alipofika asubuhi alichelewa kidogo siku hiyo. Kwa hiyo akamwambia, kwa nini unachelewa bwana, hii tabia mbaya? Akamsema sana. Yule jamaa akakasirika. Akakasirika, akafura. Akamwambia usinitishe mama, akataka kumpiga. Baadaye akanipigia simu, jamaa ameokoka. Hasira. Mwambia mchungaji, mama mimi naomba niombee na nini. Nikamwambia niombee kama amefanya nini? Nilichelewa kazini, ameamua kunisema, amenitenda. Nikamwambia wewe mjinga kabisa. Hem, tulia, unataka nikuelekeze, hutaki nikuelekeze? Nikamwambia kwanza kamuombe msamaha. Ah, mimi siwezi kuomba msamaha. Mimi anitishi mimi na Mungu wangu. Nikamwambia brother, si umesema unataka kunisikiliza? Kamuombe msamaha. Hapana mchungaji, mimi nimezoea. Nikamwambia sikiliza, kama unataka acha hii simu kata. Si unataka kuwa mjinga. Nenda kae huko mjini uone utakapoishi. Baadaye akapumua kwa sauti kubwa. Sawa nimekusikia mchungaji, naenda kuomba msamaha. Nikamwambia cha pili, jifunze kuzuia hasira yako. Iwe kwa mume, iwe kwa mke, iwe kwa watoto. Jifunze, hata kama unataka kumchapa mtoto, usimchape mtoto wakati una hasira. Usimpige makofi mtoto wakati umekasirika. Jifunze kuzuia hasira yako. Mpige mtoto wakati unataka kumfundisha. Lakini hasira isiwe sababu ya kufanya ufanye kile unachofanya maamuzi yako. Acha hicho kitu. Kwa sababu hasira inakaa mikononi mwa wapumbavu. Kwa hiyo ukikasirika unaweza kufanya mambo ambayo sio sahihi. Hiyo ndio maana ya maisha. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari ule wa 32 inakutaka sana ufanye tafakari kabla ya kuchukua hatua. Kabla hujafanya chochote, umekasirika, umekwazwa, umezuiwa, umefanywa nini, jitahidi kujifunza kutulia. Sio kila ukitukana unatakiwa ujibu. Watanijua mimi mlokole, mimi mlokole sio kama ni mjinga. Wewe acha hizo. Ukimdharau mtu kwa kudharau anachotaka ukifanye, atakuheshimu kesho. Usiwe mtu wa kuzila, acha kuzila. Kuna mtu mmoja tulimpa kazi fulani sehemu fulani, akaletewa ugali aweze kula na maharage, alafu akasikia kule pembeni kuna chips na kuku zinanukia, akasema mimi wananipa ugali na maharage. Akachukua ugali na maharage akautupa. Wamenidharau sana. Akakosa mahusiano. Alikuwa anataka kupata kazi ambayo ingempa kazi mwaka mzima. Alikuwa anabangaiza mtaani, lakini watu wakamwonea huruma wakamsaidia. Lakini kwa sababu ya hasira ambayo inatoka nyumbani kwao akakasirika. Wale watu wakamwona mtu ajabu, wakamfukuza na kumtimua. Ngoja nikwambie, hasira inakaa katika vifua vya wapumbavu. Jifunze kuwa mnyenyekevu, utaishi maisha yako kwa amani mpaka mwisho. Unasema njiwa nini? Kunguru mjanja. Lakini kunguru mjinga anajifanya tanda kuingia. Kuna vitu huwezi kuingia wewe. Sio kila vitu unatakiwa kupigana. Kuna vitu achana nayo, tuendelee mbele, kwa sababu maisha bado na vitu vingi. Uhai wako una thamani kubwa kuliko unachokiona hicho. Jambo la mwisho la nane, kabla moja la mwisho, kuwa mtu wa furaha. Kuwa mtu wa furaha. Ngoja nikwambie, kuwa na furaha au kutokuwa na furaha ni uchaguzi. Unaweza kuwa umekwazika, maisha magumu, lakini ukaamua kuwa na furaha. Havina uhusiano. Kuwa na furaha ni uchaguzi. Jitahidi furaha ya moyo wako isiondolewe na mtu yoyote. Kuwa na furaha, whether unakula ugali, ujala ugali, whether umekunywa chai, ujala chai, kuwa mtu wa furaha. Amua kuwa maisha yangu mimi ni mtu wa furaha, sitaki huzuni. Nimeamua hivyo, ni uamuzi. Mtu anaweza kunyang'anya vyote, lakini hawezi kunyang'anya furaha yako. Hata ukitiwa jela, unaweza kuamua kuwa na furaha. Badala ya kuangalia matatizo ukaangalia raha kwamba Mungu bado anaweza. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 7 anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema Upole wenu ujulikane na watu wote. Kama kuna makubwa, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yangu, sio furaha ya dunia hii. Kwa hiyo furahi katika Bwana kwamba hata katika haya, hata hapo unapoumia, hata katika mateso bado yatapita. Sitakaa na huzuni. Jambo la mwisho, mpendo katika Bwana, ninasema tena, ninasema kwa msisitizo jambo hili na kuomba, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii. Chochote ambacho Mungu atakupa kukifanya katika maisha haya, fanya kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa maarifa yako yote. Usikubali kuwa ni mtu ambaye unapoteza muda. Una masaa 24 kwa siku, lazima uyafanyie kazi. Mtu mmoja akasema, unajua tukienda mbinguni kule, unajua watu hawajui, unajua tukienda mbinguni tutakuwa ni kukaa tu, raha starehe, asubuhi unalala, unaamka. Mpendwa katika Bwana, Mungu mwenyewe halali. Una habari? Mungu akilala itakuwaje? Hivi sikio Mungu akalala siku moja itakuwaje? Niambieni, Mungu akaamua siku leo tunasema hey, leo tumeamka asubuhi Mungu amelala bwana. Itakuwaje? Mungu anafanya kazi masaa 24. Yesu Kristo hajalala. Anatuombea usiku na mchana, ndio maana tunakaa hapa kwa amani. Siku Yesu amelala ndio mwisho. Kazi sio kwamba laana ndio ileta kazi, kazi haikuletwa na laana. Adamu na Eva walipoumbwa, Mungu alipoumba Adamu na Eva aliwapa watunze bustani, aliwapa kazi. Kwa kazi sio laana. Hata kule mbinguni tutakapoenda kutakuwa na kazi za kufanya. Asikudanganye mtu. Kwa moyoni mwako sio mtu wa kupenda starehe wakati uko maskini una hata chakula. Unakula chips na kuku. Hiyo hata singefanyia kitu cha maana. Kwa nini usile ugali na maharage? Badilisha mtizamo wako, piga mzigo kwa kueleweka, tunza pesa vizuri. Mithali 21 inasema kwamba mpumbavu hula chakula chote, hula hata akiba yote, lakini mwenye hekima hata akipata shilingi 500 atatunza 200. Ila ukiwa mpumbavu kila kitu utakuwa ni mtu wa ovyo tu kila siku. Natamani ubadilike kuhusu hili swala. Katika mwili wa Kristo walokole wamebadilika, wamekuwa ni wajinga kwenye eneo hili. Bora mpe kazi mtu wa dunia huko mwingine kuliko mtu ambaye ameokoka akijitia anaongea kwa lugha. Natamani ubadilike, natamani kwenye kanisa hili ukipewa kazi chochote fanya kwa nguvu zako